Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia kocha wao mkuu Miguel Gamondi, basi watakwenda kuweka kambi maeneo ya Avic Town, na wakiweka kambi hiyo, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wataanza kujiandaa kwa ajili ya michuano mikubwa ya kombe lile la Ngao ya Jamii, wakianza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Vile vile klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kujiandaa na michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, alikadhalika michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo Yanga ndiye bingwa, kwa hiyo anahitaji kulitetea kombe lake. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuweka kambi maeneo ya Avic Town, ambapo ndipo zinapopatikana hosteli ama hoteli za wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, hichi ndicho kikosi cha wachezaji ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya 2023 2024, ambapo Yanga watakwenda kucheza michezo kadhaa ya kirafiki wakiwapo katika maandalizi haya, yani pre-season ya 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Yanga na unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unafurahia kile ambacho kinafanywa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment, wewe unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Tunaamini kama wewe kweli ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga, utaweza kucomment unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani, na utalike video hii, kisha utashare katika magrupu ya WhatsApp huko pia Facebook kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha wanayanga wenzako waweze kupata habari murwa kama hii. Sasa kabla ya kwenda kukifahamu kikosi kamili cha Yanga, ngoja tuifahamu orodha ya wachezaji wa Yanga ambao mpaka sasa wameweza kutemwa, na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuingia kambini na orodha ya wachezaji wapya ambao wamekamilisha usajili ambao watakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kuweza kupikwa kujiandaa na msimu mpya. Hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga imewatema mpaka sasa hivi. Mchezaji wa kwanza ni Eric Jora, ambapo golikipa huyu ni raia wa Tanzania. Yanga wameweza kuachana naye, lakini Yanga wameweza kumuuza Faisal Salumu Feitoto katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Yanga Sports Club imeweza kumuacha David Charles Bryson. Yanga imeweza kumwacha Dickson Ambundo. Yanga imeweza kuachana na Yusuf Athmani. Yanga Sports Club imeweza kumpa thank you ya kibabe Abdallah Shaibu Ninja. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa ambao wameweza kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Yanga mpaka sasa wameweza kuwaacha ni mchezaji Tuisila Kisinda kutokea DR Congo, Super Bernard Morrison kutokea Ghana, bila kusahau Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji Mamadou Doumbia ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha kubwa dogo na mpaka sasa ameshindwa kufanya mambo makubwa kwa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi. Lakini Yanga wapo katika hatua za mwisho kuvunja mkataba wa Jumaa Shabani Sodaya Bemba ambaye aliweza kuleta tofauti na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Na Yanga wapo katika hatua za mwisho kuvunja mkataba wa Yannick Bangala, bila kusahau Yanga wapo katika hatua za mwisho kuweza kumuuza mwamba Fiston Kalala Mayele, kwa sababu mwamba Mayele ifahamike za ndani kabisa ni kwamba amepata ofa kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hajasaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wapo katika hatua za mwisho kumuuza mchezaji huyu ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji ambao Yanga imeweza kuwasajili mpaka sasa. Mpaka sasa Yanga imekamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Nickson Kibabage.
ambapo Nickson Kibabage amejiunga na Yanga akitokea Singida Fountain Gate. Lakini Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa Jonas Gerard Mkude Nungunungu kutokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Yanga imekamilisha usajili wa winga machachari Maxi Nzengeli kutokea DR Congo, ambapo kule Congo wenyewe hupenda kumuita Kylian Mbappe kutokana na kasi yake na ujuzi na maarifa alionao. Kwa hiyo Yanga itakwenda kumtambulisha mchezaji huyu katika siku za karibuni. Vile vile Yanga imekamilisha usajili wa Gift beki kitasa kutokea AC Villa ya pale nchini Uganda, ambapo mchezaji huyu ameweza kutoa tuzo ya beki bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu aliweza kuperform. Kwa hiyo Yanga wameweza kukamilisha usajili wa Gift ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Mamadou Doumbia. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya sajili ambazo Yanga wameweza kuzikamilisha. Kwa hiyo hichi ndicho kikosi cha Yanga kamili ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuingia kambini ni magolikipa watatu, yani Djigui Diarra the screen protector, Metacha Mnata na Abutwalibu Msheri. Hao ndio magolikipa ambao wataingia kambini kwa msimu mpya 2023 2024. Defenders ama mabeki, Yanga watakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, watakuwa na Dickson Job, Ibrahimu Abdullah Bacca. Yanga Sports Club watakuwa na Kibwana Shomari. Yanga watakuwa na Juma Shabani, huku taratibu za kuvunja mkataba wake zikiendelea. Yanga watakuwa na Joyce Lomalisa Mutambala. Yanga watakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Yanga watakuwa na Nickson Kibabage. Yanga Sports Club watakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yani Kibanga la Litombo, huku taratibu za kuvunja mkataba zikiendelea. Kwa hiyo kila kitu kikiwa sawa, basi mchezaji huyu ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya mabeki ambao watakwenda kuingia kambini. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo, Yanga watakuwa na mzee wa kazi chafu Khalid Aucho. Yanga watakuwa na Zawadi Mauya kambini. Yanga watakuwa na Mudathir Yahya Abbas. Yanga watakuwa na Salumu Abubakari Sure Boy. Yanga watakuwa na Jonas Gerard Mkude. Yanga watakuwa na Farid Mussa. Yanga watakuwa na Dennis Nkane kambini. Yanga watakuwa na mchezaji Jesus Ducapel Moloko. Yanga watakuwa na Maxi Nzengeli ambaye ni mchezaji mpya, bila kusahau Yanga huenda wakamtambulisha Bruno Gomes Barroso. Kwa hiyo naye pia atakuwa katika kikosi cha Yanga Sports Club katika kambi ambayo inakwenda kuwekwa hapo Avic Town. Lakini kwa upande wa forwards, washambuliaji, Yanga watakuwa na Crispin Ngushi, Yanga watakuwa na Stephane Aziz Ki, Yanga watakuwa na Clement Mzize, Yanga watakuwa na Kennedy Musonda. Yanga Sports Club watakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, huku taratibu za kuondoka zikiendelea kukamilishwa. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kuweka kambi Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. E bwana, nenda eneo la comments kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani na unaitakia vipi maandalizi ya Yanga? Hebu nenda eneo la comments kwa comment hapo. Asante, bye bye.